Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ili tukaifungue ile barabara. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Janet kwamba sasa Wizara ya Fedha wakajenge kituo cha forodha kule na waanze process mapema, ili kabla barabara haijaja kufunguliwa na kituo cha afya nacho kiwe kinajengwa kule. Hii ndiyo faida ya miji iliyo karibu na mpakani. Hizi ndizo fursa za kuwafanyia Watanzania katika kufanya biashara. Magari yatatokea Tunduma na magari yatatokea pale Isongole. Watu hawa wote itakuwa ni biashara. Na mtu anaweza akatoka nchi jirani ya Malawi akazungukia hapa akaenda Tunduma, anaenda Zambia. Hiyo ndiyo biashara. Na sisi wote ni wanachama wa SADC. Tuko karibu zaidi ya milioni 450. Hii ndiyo fursa ya kufanya biashara ndani na majirani zetu. Ndugu zangu wananchi wa Songwe na Tunduma, muitumie nafasi hii. Muitumie nafasi hii katika kuhakikisha mnafaidika na biashara. Swala la fidia, mimi niliwahi kuwa waziri wa ujenzi miaka 17. Na hata wakati nimeenda Ileje, wakati huo mbunge alikuwa anaitwa Kibona nafikiri, niliwaeleza wazi kwamba barabara inajengwa lakini lazima tuzingatie sheria. Nilipita hii barabara nikaenda nikatokezea kule, nikaja nikatokezea ndani kule kuelekea Mbeya. Kwa hiyo ninaifahamu mpaka pale mpakani kwenye kamto, nimefika pale Isongole. Niwaombe wananchi, maendeleo yana gharama zake. Unachagua kuwa na barabara ya changarawe au ya makokoto ya mashimo, au unataka barabara ya lami lakini yenye kiwango cha kimataifa. Kwa mujibu wa sheria namba 13 ya mwaka 2007, upana wa barabara ni mita 30 kila upande. Simama katikati, endelea huko mita 30, simama katikati, endelea hivi mita 30. Na kwa sheria ile ya mwaka 67, kabla haijabadilishwa hii kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007, upana ulikuwa mita 22.5. Kwa hiyo ukijenga ndani ya barabara umekwenda kutafuta umaskini. Na ukitaka uwe maskini, nenda ukajenge kando kando ya barabara. Na ndiyo maana hata hiyo hospitali nimecheki leo, nikaangalia hizo mita 30 zinafika, nikaiona imefika, iko nje ya mita 30. Ingekuwa ndani ya mita 30 ningesema leo hapa hapa. Ndiyo maana kuna amri 10 za Mungu: usizini, usiibe, usitamani mwanamke asiye mke wako, hata kama unatamani, lakini umetamani kwa kufanya dhambi. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu walioko kwenye barabara hii, kama uko ndani ya mita 30 na umejenga structure yako mita 30 tangu sheria hii ilipopitishwa mwaka 2007, hakuna fidia. Lakini kama nyumba yako uliijenga nyuma ukawa ndani ya mita 30 lakini ukawa nje ya mita 22.5 kila upande, na nyumba yako uliijenga zamani, maana yake wamekukuta pale. Maana yake sheria namba 13 ya mwaka 2007 ilikukuta wewe, unastahili kulipa fidia.
Lakini ukiwa ndani ya mita 22.5 kila upande, hata kama umeijenga miaka 100 iliyopita, unabomoleshwa bila fidia, kwa sababu sheria Cap namba 167 ilianza kutumika tangu mwaka 32. Na wanasema kisheria, kutokujua sheria sio kisingizio cha kukwepa hukumu. Lakini mtambue pia kwamba barabara hii imejengwa kwa gharama kubwa za kodi zenu. Ni nani anayekubali kodi yake ambaye ameitoa kwa ajili ya kwenda barabara hiyo kodi ikamlipe jirani yake ambaye alivunja sheria? Tukifanya hivyo hata barabara hazitajengwa. Tutabaki kulipa fidia tu na hatutaziona barabara. Ni lazima tuzingatie sheria. Mnapoona barabara nzuri mnakotembea kwenye maeneo mengine, barabara zao, nyumba zao zilizokuwa ndani ya road reserve zilibomolewa. Kuna miaka ya nyuma nilizungumza nikiwa waziri wa ujenzi kwamba jengo hili la TANESCO nusu liko ndani ya barabara ya Dar es Salaam Ubungo. Siku moja itakujaga kubomolewa, wakasema huyu ni kichaa tu ndiye anaweza akabomoa. Nimeingia jengo limebomolewa na wala sio kichaa, na gorofa imeondoka. Kwa sababu huwezi ukajenga flyover hapo barabara ya gorofa 3 halafu hakuna mahali pa kushukia. Magari yatakuwa yanapanda ngazi kama binadamu. Kwa hiyo barabara hii inapojengwa, mnajitengenezea maisha yenu ya baadaye, na ya watoto wetu hawa waimbaji watakuja kukuta maisha mazuri ya barabara nzuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na sisi wanasiasa tujitahidi kuwaeleza kikamilifu wananchi wetu tunaowaongoza. Mmezungumza kuhusu hii barabara. Kwa takwimu nilizonazo, barabara hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 8, si ndio? Si ndio Chief Executive? Mwezi wa 8 mwaka huu. Si ndio? Leo ni mwezi wa 10. Na mimi nilitegemea waziri atamfokea contractor kwa kuchelewesha barabara. Wananchi hawa wanataka kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu? Hii lami ilitakiwa iwe imeshamalizika mwezi wa 8. Leo ni mwezi wa 10 bado haijamalizika. Na wizara inamuongezea tu muda contractor. Sasa nataka nitoe maagizo haya. Nataka contractor sasa mumsimamie ninyi, afanye kazi usiku na mchana. Asipofanya hivyo fukuzi. Angalia, mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Hivi vifaa ukiviona ni kama chura tu amesimama kando kando ya ziwa. Tunataka mradi umalizike. Na waziri nakueleza hili very seriously, pamoja na TANROADS, simamieni huyu kandarasi amalize. Hawezi akapewa mkataba tangu mwaka 2017 mpaka leo hajamaliza. Na barabara hii ni very expensive road, kwa sababu ni kilomita 50.3 inajengwa kwa bilioni 107 iji bilioni 109. Maana yake kila kilomita moja ni bilioni 2. Na nataka waziri, kwenye barabara zingine mtakazoniita za kwenda kuweka jiwe la msingi au kufungua zenye gharama katu, zenye gharama zaidi ya hapa, msiniite kufungua, ukafungue mwenyewe. Hatujafikia hapo kilomita moja bilioni 2.
Kilomita moja bilioni 2. Unless kama ingekuwa imewekewa, imejengwa kwa mawe kabisa. Na spani ya huo mto huwezi ukasema ni daraja kubwa. Lina spani gani ule mto? Mita ngapi? Hawawezi wakawa nakuja makandarasi hapa, halafu kazi hawamalizi, halafu gharama ni kubwa. Haiwezekani. Fedha za walipa kodi bilioni 109 zimelala hapa, halafu kandarasi anacheza tu. Inawezekana akatafuta visingizio kwamba alichelewa kulipwa mobilization money. Kwa nini aliomba? Si angeacha? Wewe contractor kutoka China uje usubiri mpaka ulipwe tu mobilization, na ni kampuni kubwa. Kwa nini asingetumia hizo fedha alizozirecover kutoka sehemu nyingine, au akatafuta guarantee ya benki? Makandarasi wa namna hiyo ambao hawana uwezo, au ametoka China au ametoka wapi, msiwape kazi. Hii hela lazima iwe chungu. Wananchi wenyewe hawa ni maskini. Mimi najua waziri amenielewa, kwa sababu fedha hizi hatukukopa. Tumekusanya kodi kutoka kwa Watanzania maskini. Wanataka waone product ya matokeo yao. Kama umenunua kambuzi kako, si unataka angalau siku nyingine kazae uwe na tumbuzi tuwili? Ukilima mahindi yako, si unataka angalau uvune upate na muhindi wa kuchoma? Sasa tumeweka hapa tangu 2017 hamna, 2018 hamna, 2019 hamna. Na sasa tumebakiza miezi miwili tu mwaka huu iishe watatu. Contractor kutoka China kilomita 50 ajenge kwa miaka mitatu. Angepewa kilomita 200 angemaliza miaka mingapi? Angemaliza karne. Lakini ni kwa sababu wasimamizi wetu wa wizara wanazungumza naye kwa raha. Na consultant ni kampuni gani? Muambie na hao maconsultant, mradi huu wasipousimamia vizuri, don't give them any job. Ifike mahali Watanzania waelewe machungu ya watu hawa maskini. Miradi hii watu maskini wanajitoa fedha zao kidogo kwa kuchangia. Leo mtu anakuja hapa anacheza tu hapa. Hapa hata tungewachukua watu wa Tunduma tukampa kila mmoja miguu miwili miwili, angekuwa ameshamaliza kuweka lami. Kwamba chukua jembe hili hapa, katafute kokoto mahali popote uponde na mke wako na watoto wako. Hii hapa nusu debe la lami, tengeneza miguu miwili. Tukawapanga mpaka Tunduma, hizi bilioni zingebaki hapa. Na hii nitoe wito kwa makandarasi, unapopewa kazi ifanye, kama huiwezi acha. Na ninyi TANROADS simamieni hii mradi. Ninajua TANROADS Songwe mko hapa, mko wapi? Hebu simameni wote niwaone watu wa TANROADS. Simameni, unafikiri siwajui? Simamieni mradi huu usiku na mchana. Kaeni. Kwa hiyo mradi huu nimeweka jiwe la msingi, ni mtego. Mtego kwako waziri, chief executive na watendaji wote. Watanieleza tu watu kwamba mchezo unafanyikaje. Kuhusu hili la mkurugenzi, unajua kwa watu ambao hawaijui Ileje, unaweza ukashangaa. Na ndiyo maana kule wabunge huwa wanakaaga miaka 5 tu. Alikuwepo Cheyo, alikaa ije miaka mingapi? Akaja Kibona, amekuja mama huyu anafanya kazi nzuri. Lakini sina uhakika kama dhambi hizo zote ni za mkurugenzi.
Taarifa nilionayo mimi na Mheshimiwa Jafo ni shahidi, ni kwamba huyu mkurugenzi siku nyingine anaachaka kwenda kufanya kazi zake za ofisini, anakwenda kufundisha darasani. Nasema uongo? Sasa mkurugenzi simtoi mpaka nipate information zangu mwenyewe. Mkurugenzi huko hapa, sikutoi, wewe endelea kufanya kazi. Kwa sababu saa nyingine malalamiko yanayokuja ni kwamba anashiriki kwenye siasa. Kama unashiriki kwenye siasa, kama unatafuta ubunge, mimi nitajua. Kwa taarifa nilizonazo, sio hayo yaliyozungumzwa. Na ndugu zangu viongozi, tuache kuendelea kuchongea watu. Songwe sikuyazungumza mengi. Utakuta mwenyekiti wa kanseri hawaelewani na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wanasagana na mbunge na kadhalika. Sitaki kuyazungumza. Na haya ndiyo yanatukwamisha na kutuchelewesha katika mkoa wetu. Uongozi ni pamoja na kuvumiliana. Kwa hiyo mkurugenzi, umeshasemwa hadharani, ukifanya ya ovyo nitakutoa. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo mimi, ati una taarifa zozote mheshimiwa? Njoo useme hapa kama kuna taarifa za ujinga ujinga, tufanye kazi hata leo hii. Lakini kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka leo hakuna ubaya. Kuna taarifa yoyote ya ubaya wa wizi hela na nini?
Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu wetu ameunda timu pale kwenda kufanya uchunguzi wa ndani kwa ajili ya kukushauri.
Ndio.
Taarifa ile wanaimalizia afu niweze kufika kwangu nikuwasilishie. Kwa kadri tutavyoona inafaa, baada ya taarifa hiyo nadhani tunaweza kufanya maamuzi sahihi baada ya analysis hiyo, Mheshimiwa Rais.
Haya. Mnaona kumbe hiyo taarifa hata kwa waziri wa TAMISEMI haijafika. Sasa mimi nichukue tu hatua ya kumfukuza mtu ati jamani, si nitawaonea watu kila mahali. Kwa hiyo goja hiyo taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Janet, iache hiyo taarifa iliyoundwa na katibu mkuu imfikie waziri, naye ataniletea, na ile taarifa itakuwa iko pote pote. Unajua hata hao wakurugenzi saa nyingine kuna mahali wanaonewa kweli. Nilifika Serengeti, mbunge wa pale akawa anazungumza, mkurugenzi huyu ondoka naye. Akakuta yule mkurugenzi amejenga mahospitali, amefanya, nikasema siondoki naye, namuacha hapa hapa. Baada ya siku 5 yule mbunge aliyekuwa anamsema mkurugenzi yule aondoke naye akahamia CCM. Alikuwa Chadema. Alipohamia yule mkurugenzi ndiye akamsimamia uchaguzi na akashinda. Tunapohukumu watu ni lazima tuwe na ushahidi wa kutosha. Na ndiyo maana mheshimiwa dada yangu unafanya kazi nzuri sana katika jimbo la Ileje. Safi sana. Na mimi nakupongeza sana. Yaani unafanya safi kama ilivyo sura yako. Lakini kwenye hili tusubiri hii timu ichunguze. Itajua tu mwenye ukweli na kadhalika. Lakini na mimi ningekuwa ni wewe ndio mbunge, nisingelisema hili hadharani. Ningechongea chongea tu huku. Kwani Jafo umeshindwa kukutana naye? Hili ungelimezea. Ninakueleza dada yangu kiukweli, katika siasa ungemezea halafu ukamchapa huko huko ndani. Si wewe mbunge. Sasa na wewe mkurugenzi usitoke na hasira hapa. Ikiwezekana leo nenda ukale ugali kwa Mheshimiwa Janet, kwa sababu amekuwa mkweli wa kuzungumza yale unayemkwamisha. Lakini mimi nilichokuwa nakijua ni kwamba mkurugenzi anaupenda sana ualimu, na ndio maana huwa anaenda saa nyingine darasani kufundisha. Nikasema kama ni mkurugenzi anafundisha na kufundisha, si ndio mzuri? Na nawafundishia watoto wenu. Sasa haya mengine ya pembeni mimi siyajui, nitasubiri mpaka nitakapoyajua, na inawezekana nikayajua, na kwa sababu nimeyazungumzia hadharani Naye huyu atakuwa ameshajirekebisha, kwa hiyo ni sitamtoa. Songwe oye! Songwe safi! Ndugu zangu, nina kikao kingine. Naomba niwashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Endeleeni kuchapa kazi. Huu ni ufunguo wa kweli wa maendeleo ya maeneo yenu. Barabara hii muitumie vizuri, na kandarasi afanye kazi usiku na mchana. Chief Executive, wizara, msimamieni huyu kandarasi mpaka atoe ulimi nje, ajue kazi ya ukandarasi kwa fedha za Watanzania hazina mchezo. Ninawashukuru sana, asanteni na Mungu awabariki sana.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.